Kwa pamoja tuweze kuangalia maneno yaliyo yake kwenye kitabu cha Biblia. Ni mafunzo ya unabii wiki hii yote, na bado tunazidi kuwakaribisha nyote, na najua by the time tutakuwa tunamaliza wiki, Mungu atakuwa amenena nasi kwa njia moja ama nyingine. Ningependa tuweze kuomba ili tuweze kuanza. Tuinamishe vichwa vyetu ili tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba wetu ambaye anatupenda, sifa zikurudie wewe, muumba wa mbingu na nchi. Tunajikabidhi mikononi mwako jioni hii njema, ili uweze kunena nasi kwa sauti ya upole. Zungumza nasi uweze kurudiarudia kama vile kwa mtoto, ili neno lako liweze kukua kwa mioyoni mwetu. Tuvuvie tena Roho Mtakatifu awe kiongozi wetu katika kile ambacho tunafanya, na zaidi ya yote tunaomba ya kwamba uwepo wako uwe nasi tukianza mafunzo ya siku ya leo hadi tutakapofika tamati. Tumeomba kupitia jina safi la Yesu Kristo, amen. Leo tuko day 3 ama siku ya tatu, na jinsi imekuwa kawaida yetu ya kufanya summary ya yale ambayo tulizungumzia siku baada ya leo. Ningependa ili tuanze na mali tulimalizia jana. Jana tuliongea kuhusu the fear of God ama kumcha Mungu, na tuliweza kuangazia kitabu cha Ufunuo 14 sura ya 7, na nashukuru Mungu sana manake alituwezesha kupata yafuatayo. Ya kwanza tulisema ya kwamba to fear God is to live a God-centered life, yaani kumcha Mungu ni kuishi maisha ya kiungu. Tuliweza pia kusoma kitabu cha Yeremia ambaye ilikuwa inatuonyesha kwamba Yeremia 9:24 ambaye ilituonyesha kwamba God exercises his loving kindness, ya kwamba Mungu huwa anatuonyesha upendo wake mkuu, na kwa upendo wake huo mkuu hata ilimfanya akatuma mwanao Yesu Kristo. Na tumeweza kusema katika siku mbili ambazo zimepita ya kwamba we cannot take Christ out of the Bible prophecy, ya kwamba hatuwezi kutoa cross ama Christ katika unabii, manake tukimtoa pale basi hakuna kile ambacho tunaweza kuzungumzia. And jana pia tuliweza kuangazia mambo mengi tu kuhusiana na cross, na tukaweza kujua vitu vitatu ambavyo tunafaa tuvizingatie zaidi fikra za msalaba ukitufikia akilini. Ya kwanza ya kwamba he risked his life and even he risked kumiss mbinguni iwapo tu angefanya dhambi. Ya pili tuliweza kujua kwamba aliweza kusuffer ama aliweza kupitia mateso makali kwa ajili yetu. Kisha ya mwisho tuliweza kujua kwamba alijitoa kafara, he sacrificed. The sacrifice yenye alitufanyia sisi wenye dhambi. Kuna kitabu ambacho tukisoma na ilikuwa ni ya maana sana, nataka tuisome siku ya leo ili tuintroduce kwa somo ya siku ya leo. Kitabu cha Wakorintho wa pili 5:21, Wakorintho wa pili 5:21. Biblia inasema ya kwamba Wakorintho wa pili 5:21 inasema kwamba yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Him who knew no sin was made to be a sin for us so that we can tunaweza kupatanishwa na Kristo. Na he was accursed. Ukisoma kitabu cha Wagalatia 3:13 ama kitabu cha Deuteronomy 21:23. Kwa hivyo he risked his life, he risked missing heaven, and he also suffered and became an exile for our case, ili mimi na wewe tuweze kupatanishwa na Mungu. Na pia tukaona kupitia msalaba tunaona upendo wa Mungu, na kupitia the most holy place tunaona ya kwamba Mungu anaashiria the Ten Commandments. Kwa hivyo aliyepeana commandments ama aliyepeana sheria ambaye ni Yesu, Yakobo 4:12, mwenye alipatiana sheria Yakobo anasema alikuwa ni Kristo. Alafu yeye pia alituonyesha upendo kupitia cross, ya kwamba love and law came together, and without love it is impossible to keep law. Yaani bila upendo basi ni ngumu sana tuweze kutii sheria. Hence tuliweza kujua ya kwamba to fear God is to show him love by keeping his commandment. Ndio maana tumeweza kusema ya kwamba fear of God is to live a God-centered life. Yaani kumcha Mungu ni kuishi maisha ambayo inazingatia sheria za Mungu na kuonyesha upendo kwa sheria zake. Maanake ukisoma kitabu cha Yohana I think 14:15 inasema kwamba if you are my friends, mkiwa marafiki zangu basi mtatii amri zangu. Nataka niweze kuingia kwenye somo ya leo, na itakuwa vyema sana ili uweze kunifuatilia kwa makini sana vile ninavyoendelea, maanake it keeps on building kile ambacho tulisema na kila siku tunaongezea. Jana tuliongelea the fear of God, na leo nataka ni jump moja. Nilisema ukisoma kitabu cha Revelation, hiyo Ufunuo 14:7, kuna vipengele vinne ambavyo ni muhimu sana, lakini huenda tutaziguzia zote, lakini moja tushaguzia jana. Tuliongea about the fear of God. Inasema, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Nimeweza kuzungumzia ya kwanza, sijazungumzia ya pili ambayo inasema glorify God, na leo sitazungumzia pia ya pili ambayo inaongelea kuhusu judgment ama hukumu yake imekuja. Tutaweza kuangalia hiyo kesho, hukumu wa Bwana imefika. Kesho usikose, tutaangalia about hukumu ya Bwana. Tutaweza kuangalia mambo mengi sana. Alafu leo ningependa tuchukue kipengele cha mwisho ambayo inasema msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. The topic is to worship God or worship Him. Tunataka kuzungumzia ibada. Leo ni kama kuna echo nyingi, mtatuwia radhi. The main reason why we were created is to worship God perfectly. Ya kwamba kiini kuu ya sisi kuwa created haikuwa tu ni kurepopulate ile namba ambayo iliweza kushushwa chini, lakini ya maana sana, maana Mungu aliweza kutuumba ni ya kwamba tuweze kumwabudu perfectly. And I'm very keen when I use the word perfectly. The main reason why you were created is to worship God perfectly. Ina maana ya kwamba our worship to God haijakuwa perfect jinsi yeye anavyotarajia. Kwa hivyo Mungu anapenda sana ili to worship perfectly. And before to worship perfectly, kuna baadhi za vitu vingi ambavyo tunafaa tujue ili tuweze kufikia ile mahali ambapo tunaweza kuwamwabudu Mungu kwa ile njia ambayo inafaa. Sin brought this imperfection of our worship. The reason mbona siku hizi vitu vimekuwa tu tunafanya business as usual, ya kwamba tunakuja kuabudu, tunakuja kwa ibada jinsi tunavyotaka wenyewe, ni kwa sababu ya dhambi. Na if you are very keen, tumeweza kusema kwamba kuna ile kitu ambayo imeleta separation between sisi na Mungu na ni dhambi. Na ile wakati hiyo dhambi itaondolewa, what will Called a perfect worship. And I want to tell us from the Bible those people who have worshipped God perfectly. And then we're going to learn from the example how we can also worship God perfectly. God who is great, full of splendor, after we had sinned, is calling us again to come so that we can reason with him together. Isaiah chapter 1 verses 18. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu ambaye amesustain vitu vile viko. Ukienda kwa bahari huko ocean, unaona jinsi bahari imebaki jinsi ilivyo, unashangaa ni nguvu gani imeisustain. Na hata jua tangu alivyoviumba mbingu na nchi linatoka katika upande wa east kila siku na linatoka katika upande wa west kila siku. He has sustained them. Kwa hivyo huyu Mungu anasema hivi na Isaiah chapter 1 verse 18, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. A God full of splendor, full of everything, and this creative work both in heaven and in the earth. Huyu Mungu anatuita sisi vyombo dhaifu ya kwamba tukuje ili tuweze kusemezana naye. Fikiria hiyo jambo. Sisi viumbe dhaifu, anatuita ili tuweze kusongea karibu so that we can reason with him. Ina maana ya kwamba Mungu anataka sana ili tuwe na ibada kamilifu mbele zake. The perfect worship is needed. And that is why he keeps calling us ya kwamba njoni nyinyi mliolemewa na dhambi na mzigo za ulimwengu huu, nitawapumzisha. The main thing that God does after we had fall, ile ambayo Mungu anafanya tangu tulipoanguka, amekuwa akituita from Genesis. Ni wito tu amekuwa akifanya hadi kitabu cha Revelation, ambapo tunaona ya kwamba Edeni imekuwa restored back kwa mali iliyokuwa kitambo. Kwa hivyo Mungu anatuita ili tuweze kusemezana naye. Kuna wakati kitabu cha Kutoka 32 33, Waisraeli wakati Musa alienda kuchukua sheria, wakati Musa alienda kwa Mungu, Waisraeli waliweza kufanya dhambi na hata kuiabudu sanamu kupitia Haruni aliweza kufanya sanamu ile wakaweza kuabudu, na kisha Mungu akamwamuru Musa amfikie juu na akaambia Musa ya kwamba nataka kukufanya taifa, na wale wenye wamefanya dhambi wote Mungu alikuwa anataka waue. Sikia vile Musa alireason na Mungu, 33 verses 30, 32 verses 33 Kutoka inasema ya kwamba walakini, inaanza 32, sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo unifute na kusihi katika kitabu chako ulichoandika. Bwana akamwambia Musa, 33, Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyetenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Ukisoma kuanzia huko nyuma ya kwamba Mungu alikuwa anataka ili wale wote ambao walijihusisha na kuabudu ile sanamu, Mungu alikuwa anataka kuangamiza wote, lakini Musa akamwambia, if you have to kill all of them, basi nifute jina langu katika kitabu chako. Na Mungu alimwambia, nitawafuta jina ya wale ambao hawakuabudu peke yake, kumaanisha kwamba God and Moses had a perfect relationship. And that is why Musa alitumika kama the interceding tool, ya kwamba aliweza kuwaombea na wale wenzake ili wasiweze Kuangamizwa. God is very serious with the issue of worship more than any other things else. Hakuna kitu ambayo Mungu ako serious nayo katika hii dunia yenye inazidi ibada. He is very happy akiona mwana wake ako serious na ibada zake, na ndio maana huwa anasema, unajua mkikuja huko kila wakati, hii verse huwa ni important sana, imekuja kwa akili, Waibrania 10:25. Hakuna kitu Mungu anafurahia sana kama umekuja kwenye ibada yake. 10:25 inasema ya kwamba wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. What God is more serious with is to see his people when they are very serious in the worship. He is even ready to blot out your name from his book if you can't afford to reason with him. Yaani Mungu ako ready kukuangamiza kama hauko ready kufanya ibada pamoja na yeye. Nataka tuone jinsi ilivyokuwa katika Biblia, the history of Bible vile imepita na vile mambo ya worship imekuwa. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 3, sura ya kwanza hadi ya 3 ni inatupea historia jinsi ilivyokuwa kabla ya dhambi na hata jinsi dhambi iliweza kuingia ulimwengu. Lakini kabla tufikie temptation ya worship, I'm sorry, wacha nirudi nyuma kidogo. Mathayo 4 kwanza mstari ya kwanza. Tulisema jana ya kwamba Christ was tempted in all ways yet he was without sin. Ya kwamba Kristo aliweza kukuwa tempted, alipitia test zote zenye tunapitia, lakini hakuweza kuanguka kwa hata moja. Katika zile temptations ambazo Yesu aliweza kupitia, ya kwanza ilikuwa ya nini? Chakula. Shetani alimwambia kwamba turn these stones into bread. Na Mungu akamwambia hatuishi kwa mkate tu, ila neno litokalo kwa Mungu. Now, if you can afford to pass through the first test, then it is very easy to pass through the second and the third. Kama unaweza pita katika mtihani ya kwanza ya appetite. Kama unaweza pitia katika mtihani ya kwanza ya appetite, basi itakuwa rahisi sana kwako ili upitie mtihani ya ibada. The reason why Christ was victorious is because the first test given to him, he overcame. Na hiyo test ilikuwa ni test ya appetite. Na napenda hili kanisa sana. Napenda hili kanisa sana. Maanake hii kanisa inatufunza jinsi ya kuishi maisha ya ukiasi, the temperate life. Na hii temperate life sio tu maisha ya kawaida, lakini iko ndani hata ya chakula ambacho tunafanya nini? Tunakula. Now, the reason why Adam and Eve fell in all tests is because waliweza kufail mtihani ya kwanza ya appetite. Nataka unisikie kwa makini sana. Ndiposa shetani kupitia ile joka akamwambia, je, Mungu aliwaambia nini? And God was very keen. Akiwaambia kwamba mtakula matunda yote, lakini ile matunda ambayo iko katikati ya shamba la Edeni msifanye nini? Msiile. Maanake siku mtakapoikula mtakufa. The first test to pass is the test of appetite. And I don't want to call it appetite, but to live an intemperate life. Maisha usio na ukiasi. Very important.
And we see Adam is falling in that first test. Kwa hivyo ibada yao inakuwa kama si kitu machoni pa Mungu. And God is deciding to take them out of Eden. Manake their worship cannot be perfect before God. Ndio maana Mungu sasa anasema na watoke mbele zake. Waisraeli pia waliweza kufeli mtihani wa kwanza. Ndio maana mtihani wa tatu au mtihani wa pili ambaye ya worship waliweza kufeli. Ukisoma kitabu cha Exodus chapter 16 verses 12 to 15 unapata kwamba walianza kumlilia Musa, Musa, mbona umetutoa huko mahali tulikuwa tunakula vitu vya ajabu ambavyo waliweza kufanya. Na kwa kufeli kupitia huo mtihani wa kwanza, ndiposa wengi wao wale waliotoka Misri, wawili tu ndio waliweza kufika nchi ya ahadi. The temperate life, maisha ya ukiasi. Kwa hivyo when we can overcome or when we can live a temperate life, basi kupitia mtihani wa ibada itakuwa ni jambo rahisi kabisa. Tuone wa vijana wanne kitabu cha Danieli, the same same thing. Sitaki kupeana examples nyingi sana, lakini tuone kitabu cha Danieli. Danieli sura ya kwanza, sura ya kwanza 1 verses 8 unasema ya kwamba lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. They overcame the first test of temperance, ukiasi. So it was very easy for them in chapter 3 of the book of Daniel to pass the test of worship. What am I saying? Ya kwamba kabla tufikie test ya mwisho, na by the way, kitu tunaongelea leo, the worship of God is what will determine kama utaingia mbinguni ama utaingia. Maana it deals with the worship, ibada. Na tukiendelea, tunataka kujua kwanza ya kwamba tuko na makanisa mawili peke yake. Ya kwanza, tuko na kanisa la Mungu na tuko na kanisa ambalo sio la Mungu. Kwa hivyo yale makanisa mengine, huyu ni kuna mama wa kahaba, tutaweza kuangalia huko mbele jinsi tutakavyozidi kuendelea, ya kwamba kitu tunasema ni ya kwamba when you overcome the first test ya ukiasi, kuishi maisha ya ukiasi, yani living a simple life, a life that is God-centered life will qualify you to make it to live or to do a worship that is perfect before God. Kuishi maisha ya ukiasi itakuwezesha kufanya ibada iliyokamilika mbele za Mungu. Na tunaona Danieli 3, nisome 3. Danieli 3:15, 16, 17 inasema ya kwamba, acha nianze 12. Wako Wayahudi kadhaa wa kadhaa uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraka na Meshaki na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawakuitumikia Mungu yako, wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu waletwe hao Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya Mungu. Nebukadreza akajibu akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyosimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma kuanguka Na kuisujudia sanamu niliyosimamisha ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. After they had passed the first test ya ukiasi, temperance I mean, it was very easy for them hata kutomtii mfalme ilipokuja swala la ibada. Ndio maana 17 inasema kama si hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kututoa na tanuru ile iwakayo moto. 16 nasema ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama Mungu wetu ambaye tunamwabudu hata tuokoa katika ile tanuru, sisi hatutafanya kunini? Hatutaisujudia sanamu. Na utaweza kujua ya kwamba siku ya leo, kwa kujua ama kwa kutojua, tunaisujudia sanamu ya siku ya leo. That is why the first angel's message, ujumbe wa malaika wa kwanza, it calls our attention kwa vitu vinne ambavyo ni vya maana sana. To fear God, ku prepare for his hukumu, judgment. Ya pili ni kuworship God. Kwa hivyo hawa vijana wote hawangeweza kusujudia sanamu because their life was God-centered life, a life full of temperance. Christ was not left behind in chapter 4 of Matthew, na hapo ndio tulianzia. Shetani akaja kamwambia kwamba uweze kubadilisha jiwe iwe mkate, na akajibu kwa Biblia. By the way, kuna kitu nasahau na nilikuwa nafanya nitaji ya kwamba unaona ile wakati wa ibada, nataka niseme, manake kanisa yetu leo imeanguka katika uvijana. Ile wakati wa ibada, Shadraka, Meshaki na Abednego walipoletwa mbele za mfalme, kuna vitu ambavyo vilifanyika ambayo nataka ukuwe keen sana. Mziki ulikuwa ni wa kwanza kabla wafanye nini? Wasujudie sanamu. Na ukiangalia mziki ambayo imetajwa pale, siku moja kwa somo ya music, mziki, najua walimu wataweza kutuelekeza vizuri, lakini mziki ni kitu ya maana sana. It will either influence you to worship gods or to worship God. Why? Angalia mfumo wa mziki wa kisasa katika kanisa letu. By the way, mimi ni mwimbaji, napenda kuimba sana, lakini naogopa sana kujoin kwaya yeyote ya kanisa hili. Manake kiini kuu ama ile ambacho wanatarajia kufanya sana wanakwaya wote ni kwamba tunataka kurekodi, si ndio? Baada ya kurekodi, kufanya shooting. Baada ya shooting, kushona uniform. After that hakuna kitu. Tunaanza tena. Zile nyimbo ambazo tulirekodi in one month time zimefanya nini? Zimeisha na hata hatutaki tena kuzisikia. And the circle goes on and on and on. Lakini zile nyimbo ambazo ziliandikwa kupitia Roho Mtakatifu, zile zenye ziko kwa vitabu vya nyimbo, viko imara, tunaviimba, havikui old na ziko tamu leo, kesho na hata milele. Kwa hivyo the song and or the music has been tampered with in our church. Leo angalia, kuna timu vikanyangi, what, hizo vitu zote, hata ngoma yenyewe. Unajua kanisa kwenye Biblia yote hakuna siku hata moja drum beat ama drum iliweza kutumika kanisani in the temple worship, lakini leo ziko ndani na hata zikiwekwa inakuwa ni tamu sana, ni rahisi sana kujoin. The same will influence us to worship God imperfectly. Na ndio maana hili somo ni la muhimu sana. Mziki na unabii inaendana pamoja.
Ndio maana hata katika sanctuary unapata kwamba kulikuwa na vifaa ambavyo vilikuwa vinatumika ikiwa alert watu ya kwamba siku ya music will influence our way of worship, and that is why it is advisable tuangalie ile muziki ambayo tunaisikia. Hiyo ni kwa kupita tu, lakini ni ya maana sana kwa wale ambao wanasikia. If we can live temperately today, especially in our meals, in our music, in our dress reform, our reasoning with God will be fully accomplished. Ya kwamba kama tunaweza ishi maisha ya ukiasi in our meals, very important, in our dress, jinsi tunavyovaa, in our music, yale ambayo tunasikiza haswa muziki, basi kusemezana na Mungu litakuwa ni jambo rahisi sana. Why must we worship God? Why must we worship God? We worship God because He created us. Tunamwabudu Mungu kwa kuwa alituumba sisi. Hii topic ambayo tunasoma this week, ukiangalia hapo topic kuna mahali imeandikwa the offshoots, na kila siku wanaigusia. Acha leo niwaambie kitu, one of the things ambao offshoots ama the extremists wameweza kusema sana katika kanisa hii. Ya kwanza wanasema ya kwamba we don't have Trinity. Ni ukweli hatuna Trinity, but tuko na Godhead, si ndio? Tuko na Godhead, but there is no word Trinity kwa Biblia. Hiyo wako sawa, lakini they are anti-Trinitarian, ya kwamba wanajua ya kwamba kuna Mungu wawili peke yake. Wanaamini ya kwamba the Holy Spirit ni spirit ya Mungu na ni spirit ya Kristo, lakini hakuna Mungu ambaye anaitwa the Holy Spirit. Au ndio offshoot. That is one of the things they say. Ndio maana ikifika hapo kwa creation wanasema the only people who are involved in the creation, katika uumbaji wetu walikuwa ni watu wawili ambaye ni Mungu na God the Father and Son, Mungu Mwana na Mungu Baba, hao wawili pekee. Hivyo ndio vile wanavyosema. Lakini kanisa letu limejengwa kwa msingi ya kwamba tuko na Mungu mmoja ambaye ako katika utatu, ya kwamba we have God the Father, Son and the Holy Spirit, na kuna verses nyingi tu. Kwa hivyo mtu akikuja kwako aanze masuala za Trinity, hata Ellen White inafika wakati anasema it is beyond the human to discuss mambo ya kiungu. Baadhi ya iko kwa Biblia, Godhead is mystery. Yaani uweze kukaa chini uweze kujua huyu Mungu ni nani, huyu mwana ni nani, na huyu Holy Spirit ni nani. It is beyond our powers. Na hiyo unaweza ona kwenye kitabu cha Timotheo, I think it is 1 Timothy 6:16 and some verses nikikaa chini naweza kuwapea. Now the one who did creation, the one who did creation is who? Christ. Najua hii tunajua yule ambaye alifanya uumbaji ni Kristo. Huwa anasema hivi, katika ujenzi wa nyumba kuna ule ambaye anachora plani ya nyumba, si ndio? Kisha kuna mjenzi ambaye anajenga nyumba. Alafu baada ya kujenga nyumba kunahitaji kuwa furnished. Nyumba lazima iwekwe vitu. Huwa anasema hivi, ambaye ako na plan, the master planner is God the Father. The master builder ambaye anafanya ujenzi wa nyumba ni Kristo. Kisha yule ambaye anafurnish nyumba ni the Holy Spirit. Ndio maana katika uumbaji Genesis chapter 1 verses 1 unaona kwamba in the beginning God. Alafu wakitaka kuumba binadamu wanasema and let us make a man after our own image in our own likeness. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hivyo kuna wingi kwa mfano wetu, kuna wingi.
Kwa mfano wetu, kwa sura yetu, sio kwa sura yangu, kwa sura yetu. Ni verses 26, 126. Wakatawale samaki wa bahari na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kile chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. And so the Godhead ilikuja pamoja ili kufanya uumbaji, lakini yule ambaye alifanya kuumba ni Kristo. Ukisoma Yohana 1:1 kwa haraka tu, John chapter 1 verses 1 inasema hapo mwanzo palikuwepo na neno, sivyo? Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Verses 3, vyote vilifanyika kwa huyo, huyo ni neno, wala pasipo yeye neno hakukufanyika chochote kilichofanyika. Kizungu inasema without him there was nothing made that was made. Kumaanisha kwamba ni neno aliyefanya uumbaji. Ama ukizidi chini itakuambia verses 14. Verses 14 inasema ya kwamba and the word became flesh, neno lilikuwa flesh. Verses 14 inasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema kweli. Kwa hivyo aliyefanya uumbaji ni nani? Ni Kristo. Lakini mwenye alichora huu mpango wote ni Mungu. Ndio maana ukifika kwa Yohana 16:13 inasema and if he the Spirit will come, it shall lead you into all truths that I have taught you. Kristo anasema na ile wakati huyo Roho Mtakatifu atakapokuja, basi atawaongoza katika yale ambayo niliwaambia. Ndio maana nikasema ya kwamba basi the Holy Spirit inatumika kufurnish hii nyumba ambayo Mungu aliweza kufanya nini? Kuchora. Lakini master builder ni Christ. Another verse ambayo inaonyesha kwamba Kristo ndiye aliweza kuumba ni Wakolosai 1:16, 1:16, kwa kuwa katika yeye, wacha nianze 15, inasema naye ni mfano wa Mungu. Wacha nianze 14, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, na vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Swali, nani aliumba shetani na malaika? Ni Kristo. Now, because of that, he deserves what is called worship. Ndio maana ukisoma hiyo 14 verse 7 Ufunuo inasema hivi, kisha akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Sikia, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Without creation and creative power ya Godhead, basi ilikuwa ni ngumu sana tumwabudu. But because he did everything for us, ndio maana inakuwa ni rahisi sana ili sisi tuweze kufanya nini? Kumwabudu. So we worship God because of his creative power. Na Yohana wa kwanza Yohana wa kwanza, waraka wa Yohana wa kwanza 5:7 inasema hivi. Sorry, First John chapter 5 verses 8, 8. Kwa maana wako watatu waushuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watu hawa ni umoja. Napenda NIV inasema and the three are in agreement, ya kwamba hakuna ile mmoja anaweza fanya bila ya wawili kufanya nini? Kujua. Wako na umoja, na umoja wao ni ya kwamba they agree in everything. Kwa hivyo tukisema Yesu ndio muumbaji, Yesu ndiye alifanya uumbaji, lakini without the agreement of the two hangefanya uumbaji. And that is why sifa zote za creation inaenda kwa Mungu, iwe ni Baba, iwe ni Mwana, iwe ni Roho Mtakatifu. So we worship God because of his creative power. No other being both in heaven and earth needs to be worshipped. Kwa mfano, hakuna kiumbe chote mbinguni ama duniani ambayo inafaa worship. Na siku ya leo niliweza kusema ya kwamba one day, last year, sorry, mwaka uliopita tulienda misheni huko Kwale na wanafunzi wa Pusta. Imekuwa huwa ni desturi tukifika pale siku ya Sunday hatutembei kwa manyumba ya wasioamini, tunaendanga kwenye makanisa ya Sundays. So nimeweza kushuhudia vitu vingi sana. Ya kwanza, nilipoenda pale in the Sunday worship centers, one of the church ambayo nilienda, kuna jinsi wanafanya ibada yao. Ya kwanza, hiyo wakati wanaita the praise, kabla waingie worship, kupraise huwa wana jump na wanakatika na wana dance vizuri, si ndio? Au mimi ndo nimeweza kushuhudia peke yangu? After that ndo wanaingia kwa ibada. Ndio maana mmoja wa waandishi aliweza kusema such a worship is an abomination before God. Abomination ni machukizo mbele za Mungu, ni machukizo mbele za Mungu. Na wengi wao, like kanisa ambayo nilienda, yule ambaye anawasimamia sijui wanamuita reverend, huyo sasa amepewa sifa kana kwamba yeye ni Mungu. They worship him in a particular way. Na makanisa hayo yote,
Wagalatia wote, that is what they do.
na ndio maana inakuwa rahisi sana kuamini kiasi ya kwamba wanakufa kwa sababu wameambiwa na wenye wamewalead ya kwamba look at them, hizi makanisa zote, anzia na hii iko karibu yetu, the likes of Mackenzie, the likes of Owuor. Hawa watu wanabelieve, hawa watu wamekuwa Mungu, wamekuwa small gods, ya kwamba kile ambacho wamesema wanafanya nini. Na tunapenda hili kanisa ya kwamba kila mtu amepewa nafasi ya kusimama mbele ya watu, kushare the word, ya kwamba hakuna yule ambaye ako juu kushinda mwingine. This is the right church, stay here. Nimesema hakuna kiumbe hapa duniani wala mbinguni ambaye anahitaji sifa. 10:25 Matendo ya Mitume. Kuna mtu anaitwa Kornelio. Matendo ya Mitume 10:25. Masaa yangu naona ni kama imekwisha. Acha nifanye summary. 10:25 inasema kwamba Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka amlaki, akamwangukia miguu, akamsujudia. Lakini Petro akamwambia akasema, simama, mimi nami ni mwanadamu. Na sio hivyo peke yake, hata malaika walikataa ibada. Ufunuo 19:10 ama 22 utapata aya ya 8 na aya ya 9. Lakini acha tusome 19 verses 10 ndio wakati inasema ya kwamba 19 verses 10 Ufunuo inasema, nami nikaanguka mbele ya Mungu, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Na hata 22 verses 8 and verses 9 inatuambia kwamba iko mtu mmoja tu ambaye anahitaji the worship. But then when you look at this world, wakati naona imeenda sana na sijaingia mahali nafaa nimalizie. But Satan demands worship. Na ndio maana tuliweza kusema tangu siku ya kwanza ya kwamba aliweza kuimplant the mindset ile alikuwa nayo ile wakati aliangushwa kutoka mbinguni, ili aweze kufika na aweze kuweka kufika the throne of God, ili aweze kuabudiwa jinsi Mungu anaabudiwa. Ndio maana ukisoma Revelation chapter 13 verses 5, verses 12 and verses 15, ukisoma Daniel chapter 25, ukisoma Wathesalonike pia 2:3, Wathesalonike wa pili 2, 2 verses 3 and 4, unaona ya kwamba anafanya blasphemy, amechukua nafasi ya Mungu. Na blasphemy ni kuchukua nafasi ya Mungu. Yohana 10, John chapter 10, 31, 33 and Mark chapter 2 verses 5 to 7 tells us what blasphemy is, kufukuru, kuchukua nafasi ya Mungu. Lakini kwa hakika ameweza kufikia kuchukua nafasi ya Mungu hapa duniani. Kuna mtu mmoja leo hapa duniani ambapo viongozi wote nchi nzima inamsujudia. Na ndio maana niliweza kusema kwamba the prophecy, I mean the final events, dalili ambazo zinaonyesha kwamba Kristo anakuja, hakuna hata moja ambaye haijafika. Zote zimeweza kutimilika na zote tunaona kwa hakika. Saturday tutaweza kuona mambo mengi kuhusiana na mambo ya economy, kuhusiana na mambo ya social instability, kuhusiana na mambo mengi, vitu ambavyo vinaonyesha kwamba hakika dalili zote zimeweza kutimia. Naomba sana usikose. Na kwa sababu hii, because God has always been calling his people to come and reason with him. Na hiyo ndio madhumuni ya Mungu kuu. He will ensure ya kwamba tumefika wakati ambapo tutaweza kusemezana naye kwa njia ya kamilifu. Na tumesema kwamba ili tuweze kufikia hapa lazima tuishi a temperate life, maisha ya ukiasi, maisha ya ukiasi ambayo tumeona kwa maisha ya Shadrach, Meshach and Abednego, na hii tukaona tena kwa maisha ya Kristo. Na hata sisi ambao tunaishi nyakati hizi lazima tuishi a temperate life so that we can achieve mambo ya ibada. Acha nimalizie hapa kusema hivi, church is full of people who really think that they worship God in truth and in spirit. Church is full of people leo ya kwamba wanadhani ya kwamba wanamwabudu Mungu kwa roho na kwa kweli. Lakini iko baadhi za watu ambao walikuwa kanisani wakati ule wa Kristo, the likes of Nicodemus. He was a church leader. He was a teacher of Torah. Alikuwa ni mwalimu wa law. Alikuwa anakaa katika kikao cha Sanhedrin. Lakini sikia in John chapter 3 verses 9, Kristo anamwambia, how readest thou? Je, mnasoma? Kiswahili sijui inasemanga aje? 3 verses 9 kwa haraka sana. Yohana 3:9. Nasema Nikodemo akajibu akamwambia, yawezekana kuwa Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u Israeli na mambo haya huifahamu? It took Christ with a lot of surprise ya kwamba hata walimu wa Israeli hawajui mambo ambayo wanaongelea. Kwa hivyo church is full na watu wengi ambao wanamwabudu Yesu lakini hawajamjua Yesu ni nani. Kuna watu ambao walikuwa wealthy, rulers of high ranking in the society wakati wa Kristo, kama yule the young ruler akamuuliza Yesu, "Master, good master, what shall I do to inherit the kingdom of God?" Hakujua. Na siyo peke yake, hata katika wale wanafunzi wa Kristo kuna Tomasi ambaye anamuuliza Yesu, "How can we know the way therefore? How can we know the way?" Hakujua njia. Na ndio maana somo hili limekuja. Huenda tuko na watu ambao Mungu amewabariki to an extent ya kwamba wanajua doctrine ya hii church, wameserve Mungu katika hili kanisa na wako na sifa mbalimbali, lakini huenda ikawa ya kwamba hawajajua ile jinsi nzuri ya kufanya ibada kwa Mungu. Na the first angel's message inasema ya kwamba worship him, he who made the earth and the sea and the fountains of the water. We have to know how to worship God. Just because we have done something, just because we have served God for a long time doesn't mean we are right. Just because we have served God in high-ranking position in church doesn't prove that we are the right worshipers or doesn't make us infallible. Haiwezi ikatufanya tusianguke. Tukue kama Waberoya katika kitabu cha Acts chapter 17 verses 11. They received the word with readiness. Sijui Kiswahili inasema aje? They received the word with readiness. Na sio peke yake, they searched the scriptures daily kuhakikisha ya kwamba mambo yaliambiwa ndiyo hivyo. Acha nisome kwa Kiswahili, Matendo ya Mitume 17:11. 17:11 inasema ya kwamba watu hao walikuwa wangwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo. They received the word with readiness. Then inazidi kusema ya kwamba wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. That is what is needed of us. Ili tukuwe na uhakika ya kwamba tunamwabudu Mungu katika roho na kweli, basi we have to receive his word with readiness. Na pia tunafaa kuzichunguza neno ya Mungu kila siku. This one will help us to live a temperate, a God-centered life and a life that worships God. Kuna watu wawili ambayo, kuna mambo mawili yameandikwa kwa Biblia ambayo nikisoma huwa inafanya na kuwa na huzuni sana. Ya kwanza Genesis chapter 6. Nikimalizia Genesis chapter 6, Mwanzo 6. 6. Genesis chapter 6 verses 6 to 8. Sijui Kiswahili nasema Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika kwa moyo wake. Why he created us? It repented God why he created us. Why? Because we are not giving a reasonable service to him. Ya pili ni kitabu cha Samueli. 1 Samuel 15 verses 11. It repented God why he made Saul a king. Because Sauli hakumfanyia kazi kwa njia kamilifu. Na hata Mungu alipokuwa anaangamiza dunia, anaifanya, lakini ana huzuni mkubwa sana na uchungu mwingi sana. We have a call. We have a call today to worship God in truth and in spirit.
The last verse, alafu tunaomba, ambayo ndio wito wa mwisho. Korintho wa kwanza, wa pili, should be Second Corinthians, First Corinthians chapter 14 verses 15. Nasema ya kwamba First Corinthians 14:15, imekuwaje basi? Nitaomba Mungu kwa roho, tena nitamuomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Kwa maana 14 verses 14 to 15, maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Ya kwamba our worship should be in truth and in spirit. Na Kristo anasema maneno haya in the book of John chapter 4 verses 23 ya kwamba a time is coming when the true worshippers of God will worship God in truth and in spirit. Na wakati ni huu. Tulisema ya kwamba sisi ndio tuna delay the second coming of Christ. Manake tumekataa kumwabudu katika roho na kweli. Tujitahidi ili tuweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na hii ndio ujumbe wa malaika wa kwanza. Fuatana na mimi katika ujumbe huu, hatujamaliza malaika wa kwanza. Kesho tutaangazia kuhusu hukumu wake umekuja. The hour of his judgment has come. Mungu awabariki kwa kufika kwenu na kwa usikivu wenu. Tuweze kusimama ili tuweze kuomba. Na niomba msamaha kwa wakati. Tunaomba. Tuweze kusimama wote, tunaomba. Tunazidi kukushukuru Mungu wetu, manake ujumbe huu wa kwanza wa malaika una uzito mkubwa sana, hasa kwa maisha yetu. Kuanzia jana na hata leo tumeona mambo mengi tu, na hata kwa sababu ya wakati hatujaweza kuzungumzia yale yaliyo ndani kwa ukina na marefu. Tunazidi kukushukuru sana, manake maneno haya yanakuja kabla hujafika duniani. Kwa hivyo tunakushukuru sana, manake tunazo hizi maneno kabla tujakuona ukishuka mawinguni. Hivyo ina maana ya kwamba kuna wakati ya kuonyesha ibada yetu ili iwe kamilifu machoni pako. Tungependa tukue kama wale malaika, kama wale wazee 24 ambao kila wakati wanaenda wakisema holy, holy, holy. Tungependa tukuwe na sifa kama hii, tuweze kuabudu katika roho na kwa kweli. Lakini jana tukasema ya kwamba shetani hafurahii ibada zako, na ndio maana huwa hatuna hata wakati wa kusoma neno lako, huwa hatuna hata wakati wa kusikia ile muziki ambayo inafaa, huwa hatuna wakati hata wa kuomba katika roho na katika kweli. Ndio maana tumekuja mbele zako ili tuweze kujua maneno haya. Kuwa nasi hata tukitoka hapa, iwapo kuna mmoja wetu ama wawili ama watu ambao walikuja wakiwa na ghadhabu mioyoni mwao, naomba ya kwamba Mungu usiwaache waende majumbani yao wakiwa na shida ambazo walikuja nazo. Kuwa nao wafikie katika zile tabu, kuwa na watoto wao wanaoenda shuleni, kuwa nao wapee maarifa na hekima. Wanaoenda makazini, give them favor in sight of men and in your sight. Above all, tunakushukuru kwa yote. Tufikishe tena hapa siku ya leo, ndio